Mazoezi afya, Muda ndio huu. Life Fitness Short.
Ladies and gentlemen, Selemani Kidunda. His opponent coming to the ring, ladies and gentlemen, please give it up for Karage Suba. Once again, our referee, Tendo Chao. Our judges for this fight, or for this bout, Emmanuel Lulwa, Abdallah Nyaneko, and Chase Masanja.
Mimi nilikuwa nimekaa kwa kona, sema jamaa ndio alikuja hapa.
Once again, ladies and gentlemen, our referee, Pendo Chao, to give the instructions.
Matatu tu. Stop, break na naposema stop namaanisha. Nikisema stop mara moja, usiposikiliza unapata point. Sawa?
Hiyo kila saa, hiyo kila saa panga, hiyo kila saa panga. Panga hapa kati kila saa, panga hapa kati kila saa. Kila saa hapa kati, kila saa panga. Nakubali hapa kati kila saa panga. Panga no left hook, no left hook, hapa kati kila saa. Anakuepuka sana. Panga usipige left hook, hapa kati kila saa. Panga hapa kati. Panga hapa kati kila saa. Usipige left hook. Target, target, panga target. Panga target. Panga, panga. Panga anategemea kukurupuka kwa makini, anategemea kukurupuka. Target. Hey! Target panga, hey. Hey, left hook kila saa panga, left hook kila saa. Hapa kati kila saa anategemea kukurupuka, hapa kati kila saa. Ona, hey, anategemea hivyo. Hey! Hey! Anategemea kurupuka left hook huyo, anategemea left hook kukurupuka. Hapa kati kila saa anainama, hapa kati kila saa. Hapa kati kila saa anainama.
Sasa pointi tunaandika za nani?
Hiyo kila saa panga panga kila saa. Tena Kidunda. Panga kila saa mbavu, panga kila saa mbavu. Panga kila saa hiyo panga. Anainama kila saa panga. Tambua afunge, wacha afunge hivyo hivyo. Panga kila saa, wana kasema. Panga, tak left hook uppercut. Uppercut, panga, uppercut. Panga mkanyagie kidogo, panga mkanyagie kidogo. Panga mkanyagie kidogo. Piga pakati tuondoke. Panga anainama sana hapa, hizo kila saa hizo. Kila hiyo kila saa. Kila saa, kila saa. Lazima ashushe mikono. Kila wana kashusha wewe. Umeona? Kubwa sana kina chembe.
Karage Suba retires in his corner. And the winner by technical knockout, ladies and gentlemen, give it up for Selemani Kidunda.
Ndio kwanza naanza.
Lakini inaonekana mpinzani wako kama dhaifu.
Hapana, sio dhaifu, kutokana na mtu mwenyewe alocheza naye yuko vipi. Siku zote tunakwambia usimsifie na ukimbia, msifie na ukimbia.
Ukiangalia amerusha kama ngumi tatu toka mmeanza.
Yeye mwenyewe alijua kwamba kitu gani kinaweza kumtokea kwamba
Sasa ndo mwanzo moto umeanza. Nani unamtafuta kwenye professional? Wako mabondia wengi wametamba sana.
wenyewe ndio watanitafuta, na mimi cha msingi nazidi kufanya mazoezi kama kawaida, nitazidi kufanya mazoezi kwa sababu nilipoingia ni vita.
Kuna rekodi ya mtu bondia ambaye aliwahi kutamba zamani, labda sasa hivi unataka kumtafuta na wewe, labda uipite rekodi yake. Ni ipi unamtamani bondia uvuke rekodi yake aliyowahi kuweka?
Mimi siwezi nikasema kwa bondia gani kwamba nipite rekodi yake. Mimi kwa sababu sasa hivi naangalia kama kina Ronaldo, kama kina Shikima Junior ndo nataka sasa nifuate nyendo zao.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Poa poa. Kocha yake nani hapa? Kocha yake Kocha Kizonge, kwanza hongera kwa bondia wako amefanya vizuri. Tupe siri ya mafanikio ya Selemani Kidunda, hashuki miaka inavyokwenda anazidi kuwa moto mkali.
Siri ya mafanikio ni mazoezi, kuzingatia mwalimu anataka na kufuata taratibu za mazoezi za masharti. Kufanya mazoezi kwa wakati, kuzingatia ratiba ya mwalimu, lazima afanye vizuri.
Sasa Selemani Kidunda ameanza kufanya vizuri, unamtafutia mapambano mengine.
Hivi ndio tumeanza na moto unaanza kuwaka. Ngome huwa hairudi nyuma, ngome inaswaga. Yaani yote anakutana na ngome lazima mziki ausikie. Kesho yake lazima asikie kwamba nimekutana na boxer ngome, lazima baadaye ajiulize Yaani asije mtu akicheza mchezo wa ngome akajua kwamba hii ni ngazi atapanda, hii sio ngazi ya kupanda. Lazima apigwe vibaya sana.
Wewe ni kocha kwa muda mrefu, amefight na mpinzani wake, umemtathmini vipi yule mpinzani?
Mpinzani mzuri kwa sababu katika maisha ya boxing hata siku moja usimdharau mtu, kwa sababu ngumi ni kama mpira. Yaani one mistake one goal. Yaani ngumi ukibuki kitu kidogo unapoteza uelekeo na vile vile unaweza kupoteza maisha. Kwa unapocheza mchezaji yote kwanza usimdharau. Mchezaji yote anaweza kubadilika. Na ngumi hamna bingwa. Mtu yote anaweza kapigwa. Hakuna mabingwa wote ambao unaona wa duniani na washapigwa. Lakini umakini ndio unafanya mtu aweze kumpiga mtu.
Lakini watu kama wanabeza, amepata mtu dhaifu.
Yeye anayebeza, huyu anayebeza aombe mziki, kwa sababu mtu mwingine akiwa anacheza mtu anasema yule hamna kitu, kwa sababu macho yako ndio anaona. Lakini ukiingia pale huwezi kuona. Lakini mtu yote ambaye anasema bwana yule ni hapana dhaifu, akiingia kwenye ringi pale utajua kwamba yule dhaifu au sio dhaifu. Yule yuko vizuri na mchezaji wa ngumi yuko vizuri.
Tegemea mmalize pambano hili raundi ya ngapi, yani mlikuwa mmejipanga katika tekniki zenu?
Huwezi kusema mtu atamaliza raundi ya ngapi. Ni ngumi ina depend yenyewe, ngumi automatically. KO inakuja automatically.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya, Life Fitness Mazoezi afya, Mazoezi afya ni kinga mwilini, mazoezi uzima.
Muda ndio huu. Showtime. Muda ndio huu.